بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa za sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tulizungumzia katika kikao kilichopita Hajjatul Wadaa, hija ya pekee aliyohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ilikuwa ni kama kuwaaga waumini, kwa sababu baada ya hapo alikaa takriban muda wa siku 81 baada ya siku ya Arafa akafariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulisema kuwa biidhnillahi taala katika kikao cha leo tutaizungumzia khutba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam يوم النحر, tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kuhutubu katika siku ya 10 ya Dhulhijja inayojulikana kama Yaumun Nahr, ambayo ndiyo siku ya kwanza ya Eid al-Adha. فقال صلى الله عليه وسلم: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض. Hakika zama wakati umezunguka ukarudi katika hali yake ya kawaida, siku ile Allah alipoumba mbingu na ardhi. Nini maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kufaru Quraish na watu wa jahiliya walikuwa na ada ya kutanguliza na kuakhirisha miezi kwa uovu waliokuwa wakitaka kuufanya katika miezi ya heshima, ashhurul hurum. Innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'ama wa yuharrimunahu 'aman liwati'u 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim. Walikuwa wakitaka kupigana katika miezi ya hurum, wakiujongeza mbele ili wapigane. Kwa mfano ni mwezi wa Rajab, huu unaingia ni mwezi wa Rajab, wajua ni mwezi katika miezi ambayo hatufai kupigana. Wakaugeuza ule mwezi wakausongeza mbele, wakauita ule mwezi kwa jina lingine, ni mwezi wa kabla yake, so wakati Rabiu Thani. Wakati alipohiji Mtume sallam zilikuwa zile siku zisharegea kama kawaida, bimaana Muharram imebakia ni Muharram, Safar imebakia ni Safar, mpaka mwisho Dhulhijja. Kwa zama zimerudi kama vile alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahran, mwaka Una miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hii 12 kuna minne mitukufu ina heshima kubwa ambayo haifai ndani yake watu kupigana. Thalath mutawaliyat, kuna miezi mitatu inayofuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Hii ni miezi mitatu inayofuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Mwezi wa 11, 12 na mwezi wa kwanza. Wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na Rajab ambao uko baina ya Jumada athania na Sha'ban. Hii miezi minne Mtume sallama ameitaja ni katika miezi mitukufu iliyo na heshima kubwa. Pamoja na kuwa leo miezi kama hii yaweza kumpita mtu hata habari hana, hata hajui kama yuko katika Ashhurul Hurum, na kuwa akifanya makosa katika miezi haya lile kosa ni kubwa zaidi kuliko mwezi mwingine. Mtu akawa hana tahadhari katika hilo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatizama masahaba akawauliza, ayu shahrin hadha, huu ni mwezi gani? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahaba wakasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Fasakata, Mtume sallama akanyamaza. Na huu ni uslubu mzuri sana aliutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuvuta akili za masahaba wamsikilize. Na jambo la ajabu kama wanavyotaja ulama kuwa katika khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wadaa watu wote walikuwa wakimsikia, aliye karibu na aliyekuwa mbali walikuwa wakimsikia Mtume sallam anapozungumza. Kwa hakuna mtu anahoja na kusema kuwa mimi sikusikia. Pale walipo walikuwa wakimsikia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hii ni katika muujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mtume salama akawatazama, hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi. Sahaba wakasema mpaka tukadhania kuwa Mtume sallam atauita huu mwezi kwa jina lisilokuwa lake. Faqala alaysa dhul hijja? Qulna bala. Sisi tuko dhul hijja? Sema ndio Rasulullah. Qala ayu baladin hadha? Tuko katika nchi gani? Tuko katika ardhi gani hii? Qulna Allah wa rasuluhu a'lam. Allah na mtume wake ndio wanajua zaidi. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi. Akanyamaza mpaka tukadhania atapaita kwa jina lisilokuwa jina lake. Faqala alaysa albalda ay Makkah? Je, hii si Makkah? Qulna bala. Faqala ayu yawmin hadha? Na leo siku gani? Qulna Allah wa rasuluhu a'lam. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi. Qala alaysa yawm an-nahr? Leo si siku ya nahr? Qulna bala. Akasema ndio. Faqala, Mtume sallama akawaambia, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha.
Fi baladikum hadha, fi shahrikum hadha. Basi fahamuni damu zenu, mali zenu, heshima zenu ni haramu juu yenu baadhi yenu kuingilia chochote katika hayo cha mwenzake. Bimaana asije mtu akamwaga damu ya ndugu yake Muislamu. Na katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotaja, aliwaambia masahaba wake, la tarji'u ba'di dhullalan yadribu ba'dukum riqaba ba'd, msirudi mkawa baada yangu ni wapotofu, baadhi yenu wakakata shingo za wengine. Kwa hili jambo akalisisitiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam la kuchunga umwagaji wa damu, jambo ambalo leo kwa Khawarij limekuwa ni sahali sana. Kumwaga damu ya Muislamu si jambo dogo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikataza hili jambo na kulitilia mkazo sana katika hutuba yake ya Hajjatul Wadaa. Katika mojawapo wa tawaf ambao Mtume sallama alitufu, akasema maneno haya, ala ma a'zamaki, aiambia al-Kaaba, ni utukufu ulioje wako ewe al-Kaaba, una utukufu mkubwa sana. Wama a'zama hurmataki 'inda Allah jalla wa ala, na utukufu wako ni mkubwa ulioje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema, wala hurmatul muslimi a'zamu 'inda Allah ta'ala min hurmatik, heshima ya Muislamu ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko utukufu wako. Hii aizungumzia Al-Kaaba, nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaharamisha watu kudhulumiana katika mali, asiye mtu akala mali ya ndugu yake kwa dhulma na haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo akalikataza aliposema, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram. Kwa hiyo hapa ndani yake yaingia riba kama alivyoharamisha wazi katika hutuba yake hii, kadhalika yaingia kula rushwa, kadhalika yaingia kufanya biashara ambazo ni za haramu, ukawa na mali ya watu kwa batil. Na pia heshima, heshima ya Muislamu ni kitu adhimu kama tulivyotaja katika hii hadithi tulitaja sasa hivi. Satalqauna rabbakum wa yasalukum an a'malikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na nyinyi mtakutana na Mola wenu, na Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza juu ya vitendo vyenu mlivyovifanya hapo ulimwenguni. Ala fala tarji'u ba'di dhullalan yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Ala hal ballaght, je, nimefikisha ujumbe? Qalu na'am. Masahaba wakamwambia ndiyo. Qal ala liyuballigh ash-shahid al-ghaib, ujumbe wangu huu yule aliyehudhuria hapa akanisikia nikiusema aufikishe kwa wale ambao hawako hapa. Walaalla بعض من يبلغه أن يكون أوعى له من بعض من سمعه, Na huenda baadhi ya wale ambao ujumbe huu utawafikia wakaelewa zaidi kuliko baadhi ya wale ambao wameusikia moja kwa moja ujumbe kama huu. Kwa hiyo fikisheni ujumbe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo ameyataja katika sehemu kama hii na kuibainisha kwa Waislamu, iwe baina yao kutakuwa na kusaidiana na kunasihiana na kushauriana. Wabayana annahu la fadla li ahadin ala ahad illa bittaqwa, akabainisha kuwa hakuna yeyote ambaye ana fadla juu ya mwingine isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala fadla li'arabiyyin ala ajamiyyin wala ajamiyyin ala arabi wala li ahmar ala aswad wala li aswad ala ahmar illa bittaqwa. Leo kufaru tawaona wamebeba bendera ya kujifanya wapiga vita jambo la watu kubaguana kwa rangi na mataifa, lakini janga limebaki pale pale kwa uongo waliokuwa nao, si wa kweli. Hakuna aliyepiga vita jambo la kubaguana kwa ukabila na rangi na matabaka katika mujtamaa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akafaulu katika hilo. Na hakuna atakayefaulu isipokuwa yule atakayefuata namna alivyopiga vita Mtume sallam jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fala fadla li'arabiyyin ala ajami, hana fadla mwarabu juu ya yule asiyekuwa mwarabu mwajemi, wala ajamiyyin ala arabi, wala mwajemi hana fadla juu ya mwarabu, wala li ahmar ala aswad, wala mwekundu hana fadla juu ya mweusi, wala li aswad ala ahmar, wala mweusi hana fadla juu ya yule aliye mwekundu au rangi atakayokuwa, illa bittaqwa, isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akaweka kuwa ucha Mungu ndiyo mizani ambayo watu wafadhiliana, huyu ni mbora kuliko mwingine. Na taqwa ni mtu kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vile utakavyokuwa katika kabila lako, katika rangi yako, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinachotizamwa inna akramakum inda Allahi atqakum, aliyemtukufu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza mengi sana katika khutba yake kama hii. Miongoni mwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika khutba hii, al-ihsan ala kulli shay, kufanya wema kwa kila kitu. Qala sallallahu alaihi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma na rehma Allah subhanahu wa ta'ala atawarehemu. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, wahurumieni wale walioko katika ardhi, atawarehemuni yule aliye juu, Allah subhanahu wa ta'ala. Na akabainisha Mtume salama kwa kusema, man la yarham la yurham, yule asiyekuwa na huruma basi atakosa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, wa Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha wema Juu ya kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mpaka katika kuua uue kwa njia ambayo sheria imekubali. Wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha, hata kichinjo unapotaka kukichinja basi ukichinje kwa uzuri. Waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih ahadukum dhabihatahu, kile chombo anachotaka kumchinjia mnyama akinoe vizuri, na mnyama wake ampe raha, mpe maji anwe, kisha kunwa, ushike, ukimchinja wamchinja haraka, sababu yeye pia ana roho. Ule uchungu anaosikia yule mnyama unapomchinja ndio uchungu kama ule, kwa mfano ungesikia wewe au kama ungechinjwa vile vile. Kwa hivyo una uwajibu wewe wa kumuonea huruma yule mnyama wakati unapofanya nini, unapomchinja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo ameyagusia kwenye khutba yake Hajjatul Wadaa, alibainisha kuwa mambo yote ya jahiliya tahta qadamaihi, ameyaweka chini nyayo zake. Ikiwa ni damu za jahiliya kwisha, na hakuna mtu atabeba kosa la mwenzake. Katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama pia akayazungumza, hakuna mtu ambaye atabeba kosa la mwenzake, kila mmoja atabeba kosa lake. Kwa kosa la mzazi sio kosa la mtoto, na kosa la ndugu sio kosa la ndugu yake, ni kosa lake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kubebeshwa mtu kosa la mwenzake akawa ataadhibiwa yeye. Tizama leo imefikia wakati vijana wa Kiislamu wafanye makundi makundi haya haramia haya, kisha wakimkosa yule mkosi uende kwa ndugu yake wakammalize. Hebu fikiria wamefikia ujinga wa kiasi gani, jahilia ya kiasi gani. Sallallahu alaihi wasallam. Ikawa damu kuimwaga ni jambo la kawaida tu, wala si chochote tu. Mtu akauawa hajui kwa nini ameuawa, na mwingine akafuata yeye pia akachangia katika kuua, hajui kwa nini waua. Niko nao jamaa, niko nao, niko na nyinyi mimi, uhuni au namfanya jambo la maana. Mtume sallama zama kama hizi amezitaja katika zama zake huko, akasema annahu sayati ala an-nasi zamanun la yadri al-qatilu fihi lima utila au afwan lima qatala wala al-maqtulu fihi lima qutila. Zitakuja zama yule muuaji hajui kwa nini ameua, wala aliyeuawa hajui kwa nini ameuawa. Wameniua, mimi sijafanya kitu. Na haya si leo yafanyika, kabla ya Ramadhani tu kwa siku mbili tatu haya mambo yafanyika hapa hapa katika kijiji tunachoishi. Mtu hata habari hana, hana fujo na mtu wala kelele na mtu yoyote, umfuate mumdunge visu mpaka mummalize. Lakini kesho kuna hisabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule uliyemuua atakushika mkono mbele ya Allah, kisha mwambie ya Rabbi sal hadha limadha qatalani, muulize kwa nini ameniua. Siku yenyewe ina hofu juu ya hofu, kisha mtu aenda kujitafutia hofu akiwa hapa duniani. Sallallahu alaihi wasallam. Ala la yajni janin illa ala nafsihi. Kwa mtu akifanya jinai alifanya jinai lile kwa nafsi yake. Ala la yajni janin ala waladihi wala mauludun ala walidihi. Mtoto hawezi kufanya kosa likabandikwa kwa baba, wala baba likabandikwa kwa mtoto. Na kuna mengi ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni kwa kifupi.
Bali kuna wanaovyuoni ambao wameandika haswa vitabu katika kuizungumzia au kuzizungumzia khutba za Mtume sallam katika Hajjatul Wadaa na kueleza faida kubwa nyingi zinazopatikana ndani yake. Na hapa tutamalizia kuizungumzia khutba hiyo biidhnillahi ta'ala. Kuanzia kikao kitakachofuata tutaanza kuzungumzia wafatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 11 baada ya hijra. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.